Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clatous Chota Chama hatasaini mkataba mpya na klabu ya Yanga na ataondoka mwishoni mwa msimu huu. Inaelezwa kwamba mwanzoni mwa msimu waliingia mkataba mwaka mmoja, na kwenye mkataba mmoja ambao walikubali waliingia, makubaliano ilikuwa ni kulipa shilingi milioni 500 za Kitanzania na atalipwa nusu. Kwa maana mara ya kwanza alipwa milioni 250 na mara ya pili pia alitakiwa alipwe milioni 250. Ingawa sijaambiwa kwamba amemaliziwa kulipa pesa yake ama hajamaliziwa kulipa pesa yake, lakini hata saini mkataba mpya na ataondoka mwishoni mwa msimu bila kujali kwamba pesa amelipa amemaliziwa ama hajamaliziwa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha Chama anaondoka Young Africans ni kwamba yeye mwenyewe hana furaha kwenye klabu ya Young Africans, anahitaji kwenda kupata changamoto sehemu nyingine, na kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepata ni kwamba yeye mwenyewe anatamani kurudi kwenye klabu yake ya zamani kwa maana ya klabu ya Simba, lakini bado Simba wao hawajaonesha nia ya kutaka kumrejesha kwenye kikosi, na kama hataenda kurudi kwenye klabu ya Simba maanake ataondoka Tanzania moja kwa moja, lakini bado haijatajwa kwamba ni klabu gani ambayo anaweza kwenda kucheza. So mpaka hivi sasa milango iko wazi kwa Young Africans kupambana kumbakisha, ingawa mwenyewe anaonekana hana furaha na mkataba wake umebakisha miezi 6, maanake alisaini mkataba wa mwaka mmoja na manake mwishoni mwa msimu mkataba wake ndio utamalizika. Kwa hiyo kama hatakubaliana, kama hakuna mazungumzo yote ambayo atafanyika baina yake yeye na Chama, ataondoka mwishoni mwa msimu na bado haijajulikana kwamba ataenda kujiunga na klabu gani. Endelea kukaa hapa, subscribe kwenye channel yetu ya Ngereza TV, utapata update mbalimbali kuhusiana na taarifa mbalimbali za michezo, lakini pia na uchambuzi kwa ujumla.